Sio tu wanaume ambao wana usemi katika kusimamia rasilimali za nyikani au rangelands. PRM inahamasisha wanawake kushiriki pia, na uzalishaji wa asali ni muhimu. Irene Alo Mukalo kutoka Reconcile amehusika katika jukumu muhimu la kusaidia wanawake kuchukua nafasi katika kusimamia jamii, wakati huo huo wakijenga hali ya maisha ya familia. Anatupeleka kukutana na kikundi cha wanawake cha Kaptombes. Hawatengenezi vibuyu na mikufu kwa ajili ya kuuza pekee. Sasa wanaendesha biashara yao ya asali.
Haya, karibu karibu Irene, karibu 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 kabisa, karibu kabisa, karibu karibu Chamege.
Asanteni sana, asanteni sana. Yamune? Unaona mimi najua.
Karibu.
Naona mko very busy, mnatengeneza nini?
Tunashona makibuyu.
Sasa hii tu ndo kazi huwa mnafanya ama kuna kazi nyingine mnafanya?
Asali, tunafurahianga asali. Hii area yetu ni dry kweli. Hatuna kitu kingine tunaweza toa kwa hii area yetu kama sio asali, kama sio mbuzi. Hatuna kitu kingine tunatoa. Najua asali hakuna pesa mingi. Tunashukuru Reconcile sababu alitupea mzinga 6. Sasa tunaelekea kuvuna. Anatusaidia tukiuza, tuna watoto wetu wa shule, anatupea maneno ya chakula ya nyumbani. Pesa ikibaki tunaweka kwa account kwa mwaka moja, tunachukuanga dividend.
Na sasa Evelyn, nataka niendelee na wewe. Ilifikaje mpaka nyinyi kina mama mkafikiria kwamba mtaweza kufuga nyuki ili muweze kupata asali? Mulifikiria nini?
Tunashukuru Reconcile na PRM sababu ametusaidia kama sisi wamama wa Kaptombes Women Group.
Aha. Aha, nimesikia hapo Irene oye, Irene hoye. Nikasikia hapo Reconcile, nimesikia hapo PRM. Irene.
PRM ni mradi ambao umehifadhiwa na European Union, na mradi huu tulipouanza uko na malengo matatu, lakini nitaongelea lengo ambalo linaangalia wamama ama linaangazia kina mama. Na hilo lengo haswa ni ile kupea wanawake uwezo wa kushiriki na kutoa mawazo na vile vile kujumuishwa katika ile hali ya kufanya uamuzi, na haswa katika kutunza na kutumia rasilimali ambazo pia zinapatikana katika nyanja za kichungaji. Hii ni jamii ya kichungaji, na jamii ya kichungaji mara nyingi mwanamke anachukuliwa kama mtoto, ni mtu ambaye hata anadharauliwa. Na kwa hivyo ilibidi tupate kuzungumza na kubadili mawazo yao ili waone ya kwamba mwanamke vile vile anafahamu, ana akili, ana uwezo wa kushiriki na kuchangia. Wako na wanawake sasa wamewaleta kwa komiti, ndio. So unapata ilikuwa ni kitu ambacho kilijumuisha kila mmoja, ikakuwa wanaume wako pale, kina mama wako pale, wakachangia mawazo ili waweze kukua kama jamii.
Kwa hivyo saizi waume wanawakubalia mnafanya kazi ambayo pengine zamani ilikuwa inaonekana kwamba ni yao. Mambo imekuwa vipi?
Amekubali. Tumeingia Gender kama kamiti, sasa tuko kama Gender sababu zamani yani mkutano yote ile inafanyika kwa crown hapa chini au kwa Gender. Sasa saa hii PRM vile alifika, sisi wamama tukakumbukwa tuingie Gender. Tuko na sauti hata saa hii kwa tukienda sasa kitu kama nini tunasema hata sisi lazima tuko mbele, sababu sasa kama tumekumbukwa hata sisi tuko na sauti, tunafurahia.
Sawa. Lakini kwa nini sauti za wanawake ni muhimu sana katika kamati?
Jamii za kichungaji zimegawa majukumu ya kina mama na akina wazee ama akina baba.
Wazee.
Unapata kwamba mama ana jukumu haswa ya kutunza wale wanyama wadogo kama ndama, na hiyo ikiwa inakuwa ni jukumu ya mama kujua ya kwamba kama ni nyasi nitatoa wapi, kama ni maji nitatoa wapi, kwa sababu huyu ndama lazima akue, lazima ale na lazima akue ili akue ng'ombe. Vile vile anatumia rasilimali kwa njia tofauti. Anatafuta kuni, anatafuta dawa, anatafuta matunda, anatafuta chakula kule. So mambo kama yale. So unapata kati ya wanawake na wanaume wana majukumu mbalimbali, lakini yanapata kupatana na kuiana kwa sababu ni ile hali ya kutumia na kutunza rasilimali. Katika mradi wa PRM tuko na kitu tunaita Community Rangelands Investment Fund. Na hii fund inapea jamii nafasi ya kuangalia changamoto ambazo wako nazo na wanataka kuzishughulikia. Kwa mfano, ikiwa mtatambua ya kwamba mna uhaba wa maji, mna mawazo gani ili muweze kuongeza kiwango cha maji katika jamii? So hivyo ndivyo PRM imetembea na hii jamii, sababu imekuwa ni safari ambao kidogo kidogo wakipata kuelewa, nao pia wanapata kujielewa. Kwa mfano kama jamii, Sisi hatuoni kama wanawake wako sawa, lakini ina make sense, wacha sasa tuwalete.
Kupitia kwa PRM kama wanawake, kama wamama, tumeona tunasonga mbele. Ile PRM wanatupea mizinga, tunatoa hiyo asali sasa tunauza. Unaona mzee anatoa kidogo huko, we kama mama unatoa kidogo, anaona kama unamsaidia.
Aha, kwa hivyo inasaidia kuleta furaha na amani kwa jamii Sio ni jambo zuri, na mbona sio ni kama mmefurahi?
kabisa.
Sio ni jambo mzuri.
Tunafurahi.
Kama mzee anaweza kuja kila siku na amefurahi, ni kutabasamu tu kwa nyumba, sio ni jambo zuri?
Ni mzuri.
Nimesikia kuna mizinga mliwapatia mizinga 6. Kwa saizi zinawasaidia, zimetosha ama pengine mngetaka pengine kuwa na mizinga zaidi?
Najua sasa tukipata mzinga kikuwa mingi tunapata asali mingi na tunapata pesa mingi.
Na sasa unajua ikiongezeka lazima itabidi kufanya kazi pengine kwa mkono itakuwa ngumu. Pengine mtahitaji mashine ya kuvuna hii asali, si ndio? Na pia pengine sisi kama Shamba Shape Up tukikuja tuna mawaidha hapa na pale. Huwezi jua pengine tutapata suluhisho juu ya hilo jambo. Sawa sawa.